Kama mnavyofahamu kwetu wa Geita, kila mwaka mwezi wa 9 wiki ya mwisho huwa tuna maonyesho ya teknolojia za madini, na lengo kubwa la maonyesho haya huwa ni mahususi kwa ajili ya kuonyesha ubunifu na teknolojia katika masuala mazima ya utafiti kwenye madini, lakini vile vile tunaonyesha teknolojia katika swala zima la uchimbaji na hatimaye tunaonyesha teknolojia za kisasa zaidi katika swala zima la uchenjuaji na uongezaji wa thamani. Mkoa wa Geita ni miongoni mwa mikoa ambayo inazalisha kwa wingi madini aina ya dhahabu. Katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa wa Geita umeongoza kwa kuzalisha karibia tani 50,000 katika kipindi cha miaka 4. Na kwa hiyo sisi tunazalisha si chini ya tani 15, 12 mpaka 15 kwa mwaka, na hivyo kutuwezesha sasa kuwa miongoni mwa mikoa ambayo ina hifadhi ya dhahabu ya kutosha katika taifa letu. Ili kuongeza maarifa na kuleta tija kwa wachimbaji wetu, mkoa uliamua kuwa na maonyesho ya kila mwaka mwezi wa 9 mwishoni, tarehe 22 ya mwezi wa 9 2025 kuanzia saa 2 asubuhi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa atakuwa ni mgeni rasmi wa kuyazindua rasmi maonyesho yetu katika viwanja hivi vya Dr. Samia Suluhu Hassan vilivyoko Bomba Mbili katika manispaa yetu ya Geita. Kwetu sisi wafanyabiashara ni fursa ya kuiona hii, na si tu wana Geita, hata wafanyabiashara kutoka nje ya mkoa wetu wa Geita waione ni fursa ambayo unaweza kaja kufanya biashara kwa muda mrefu. La pili, kama nilivyoeleza, maonyesho ya mwaka huu tofauti na mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na washiriki ambao walikuja kujiandikisha na kuanza kushiriki kwenye mabanda haya walikuwa ni 530. Mwaka huu washiriki ambao wamekuja waliojiandikisha kwenye mabanda haya wamefikia zaidi ya 1200. Sasa manake haya ni ongezeko la zaidi ya 100% ambao wanafanya biashara hapa. Na tofauti na miaka mingine, hatukuwahi kuwa na zoo ya wanyama. Leo katika kipindi hiki maonyesho haya mwaka 2025 ya mwezi wa 9 ambayo inafunguliwa kesho tarehe 22, tuna zoo ya wanyama wakali, wanyama wa pori. Ukija kwenye maonyesho haya utaona simba kama wago unamuona kwenye TV, unamuona live anapatikana kwenye maonyesho haya yaliyoko hapa Geita. Lakini ukija hapa utakutana na chui yuko hapa. Ukija hapa kama wago unasikia kuna fisi usiku anatembea, sasa unakuja kumuona live katika maonyesho haya yaliyoko Bomba Mbili. Lakini utaona chatu na wanyama wengine ambao wanapatikana katika maonyesho haya ambayo tumeona sasa tusifanye tu kama maonyesho peke yake ya mitambo na teknolojia zingine, lakini tupanue wigo kwa watalii pia kuja kuona fursa ambazo zinapatikana hapa.
Jina langu naitwa Samuel Shaw, afisa madini mkazi wa mkoa wa kimadini Geita. Katika maonyesho haya ya nane ya teknolojia ya madini mkoani Geita, tunatoa ushuhuda wa kuwepo kwa mafanikio mengi tangu maonyesho haya yaanze. Tumekuwa na mafanikio makubwa kwa wachimbaji wadogo, hususan kwenye msaada wa kiufundi. Kutokana na maonyesho haya, wanapata fursa ya kukutana na wawekezaji wanaowaletea teknolojia mbalimbali za uchimbaji, uchenjuaji katika migodi yao. Kwa hiyo wachimbaji wadogo wamekuwa wakinufaika kupitia maonyesho haya kwa kupata wawekezaji wanaokuja kwenye maeneo ya uchimbaji na kuingia nao kwa mikataba ya msaada wa kiufundi.